Nakuja hapa. Hii ni wiki ya tatu kabati hujalimaliza, lakini hilo kabati mimi silitaki tena.
Moja. Sina tosha hii.
Kabati silo hapo.
Hili ndilo lakini silitaki tena.
Hii sukari hii iko hii.
Niuliza kwa nini?
Sasa nataka kwa nini?
Bwana, mimi nilikwambia nataka kuoa lakini sioi tena. Kilo ya mchele sasa hivi 2800.
Mkono yangu.
Mimi ndio kuoa. Mjampani ni mwanamke jampani tena kitu mie.
Mtaka kufurugia.
Nataka pesa zangu.
Ile tayari.
Sikiliza Keya. Mie pesa nishanunua kipolo cha mchele kilo 20 kindani.
Hata hii
Kilo cha mchele.
Sina tamia hapo unaona.
Sasa mimi natakavyo unipe pesa zangu, halafu hilo kabati hilo uze upate pesa nyingine. Ushasikia? Hicho kipolo alichokinunua kilete.
Chukua kabati. Kipolo umesha kila.
Shakila.
Ehe.
Ah, mademe.
Subiri kwanza, subiri, usitaki kuwa hivyo.
Made. Msile vipi?
Tulia. Tulia, usitaki haribu mambo. Wewe endelea kuletea pesa zo kesho.
Subiri. Mimi ndamwita nani hapa? Ukai hapo. Meno na roho hainipi. Nataka pesa zangu.
Wewe sasa unielewi mimi nataka mfanye nini mie?
Kabati, kabati, kabati.
Eh? Ah.
Halo Made. Made.
Oya, sikiliza.
Kuna nani shetani kwanza?
Mie niachia nimpige.
Nani shetani kwanza? Ah, tulia fundi Madewe. Tulia kwanza, tulia kwanza fundi Madewe.
Subiri, msijasikia, subiri basi.
Ah, tulia keya, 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 keya tulia. Haya mambo msitaki mkayafanya akawa makubwa. Sikiliza. Wewe ni fundi, huyu ni mteja. Kwa hiyo muelewana. Ah, tulia tulia. Ndani shetani kwanza fundi Madewe, nishakwambia.
Usijambe kama nilivyokuambia, ina hairi kwa maneno ulionipa.
Ehe.
Kilo ya mchele kunambia shilingi 2800.
Basi uelewe.
Mimi ndani shanini mimi.
Eh?
Sasa ndio nataka pesa zangu 300,000 anipe.
Nsija huyu ni mpumbavu mwenyewe. Kwa sababu kwani ni yeye kataka kabati. Sasa ameshamtengezea hilo hapo na pesa shanunulia mchele.
Kashakimbia majukumu tena hiyo. Lakini na wewe mambo madogo tu akimbia changamoto. Eh, mbona hujawa tayari wewe?
Ah.
Sasa fundi Madewe utataka fanya nini juu ya jambo hili? Tumpige Siki hayo mambo hayataki haraka hivyo. Vurugu lote hilo ndani ni? Ndani ni vurugu lote hilo. Eti hebu kubali tu, tukubaliana nani mambo yamalize. Haya, hilo kabati ni lipi?
Ah, subiri.
Hilo kabati ni lipi?
Kabati hiyo tu hapa halipo.
Haka ni sasa malizie kabati ile achukue fundi Madewe.
Sasa mimi sitaki kabati tena, lakini nataka pesa zangu.
Sasa wewe itakuwa keya. Sasa keya wewe ulikuja nataka kabati kwa fundi. Lakini saa hizi wasema wataka pesa. Sasa pesa hizo fundi Madewe yenyewe kashatumia hizo pesa.
Sikiliza sija. Nasubiria miaka 4 nilete pesa zitakuwa shazipata.
Miaka minne.
Ah, sikiliza kwa sasa ndani ni shetani. Vurugu lote hilo ndani ni nyie.
Unle shetani.
Mulani.
Unle shetani.
Mamkaribisha ibilisi maneno kama haya. Nishakwambia weye, huyu ni fundi wo na we ni mteja kwenye vurugu lote hili ndani ni hapa ilikuwa mkubaliane. Ha, fundi Madewe fanya mpe pesa ze huyu, hataki tena kabati, hawezi nke huyu, ni Alibaba we.
Ni baba mie.
Kwani Alibaba nini?
Sisi ndio nafahamu ni baba.
Sasa fundi Madewe mwenyewe kashafahamu. Sasa fundi Madewe hizo pesa zipo?
Pesa.
Nipa pesa zangu.
Mimi sinazo pesa.
Kwanza hii landa iweke chini. Iweke chini hii landa. Hapa lengo mkusuluhishana. Sasa hizo pesa kwani shilingi ngapi hasa pesa hizo?
Ni 500.
500,000.
Sasa huzijui?
500,000.
Hujasikia?
300,000.
Ah. Na wewe fundi wa so mwizi.
Havi pesa hivyo tu.
Ah.
Hivyo pesa si kidogo.
Sikiliza msija. Pesa zimwambie kesho asubuhi aje hapa, sitaki nikiazo gumie. Nipa.
Ah ah. Hizo pesa kushasikia kwanza maneno unayoambiwa kwanza huku mfundi Madewe?
Nipa japo nusu ndio niondoke hapa.
Ataka nusu. Ataka nusu huyu.
Ehe.
Mchezo wa kuoa.
Ah, sikiliza, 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 sikiliza. Nusu upewe shilingi ngapi kwa mfano?
250,000.
Kumbe wataka zote hazipo saa hizo. Wajua mafundi wenyewe hawa ndio mafundi wa hivyo hivyo, mafundi wa vijijini kama humu. Pesa hizo ni za kubangaiza bangaiza, akapata pesa hii ya mapembe. Na saa hizi ninakwambia kilo moja shilingi ngapi? 2800 saa hizi.
Subiri.
Bei ya mwanzo tu hiyo.
Ah, subiri basi. Weka mkono hapa. Ukisheka mkono nakata vidole nenda zangu za. Siku hizi watu wakatwa vidole kwa ajili ya pesa. Weka mkono hapo mzee.
Kasha tupeleka Zimbabwe, hata kankata mkono tu Zimbabwe hapa.
Basi nipani pesa zangu.
Nichukule mpeleke.
Sasa sikilizani, mimi nachukua ahadi kwenye hizo pesa. Fundi Madewe hata kesho kushusha kesho pesa hizo utampa huyu.
Metampa.
Sasa hili jambo lipite, haya makabati atayauza.
Kesho ni Jumamosi, lakini kesho sijiwacha nyote mashirikiano ahadi.
Lakini mimi nakwambia huwezi nke wewe.
Oa.
Usije
Kuoa ni mchezo. Ana oa basi kama ni mchezo oa.
sasa ndo nikakwambia cheki lilivyokonda
Oa.
Mali.
na wewe fundi Madewe, watu wengine usichukue kazi zao. Nuksi tupu. Kama hapa wewe kazi kankupa mwenyewe.
Saa hizi eti haja kudai pesa. Ha, mambo gani hayo?
Hansija mie nitakafanya nini? Na wakati sina hata shilingi 100 ndani. Mfanye nini mie?
Ah, lakini kweli, lakini hatuna jinsi, lakini jamaa akitaka kupiga
Anipige mie?
Wengeona leo manenge kuchawanya viungo vyote akakufanya mboga mboga.
Asala na wewe wasema tu, lakini yule ningempiga nikamwenua miguu nikamfanya hivi hivi hivi.
Ah, hayo maji jambo tu kama koti yae za piga tu. Ah, fundi Madewe huna jambo we.
Unanichukulia fea mie.
Ah, sasa me na nini maana nataka uwahi hapo juu, so wajua tena.
Wewe nenda nenda. Haya jiandae na kulipa pesa ze.
Jua Aka utanilipa wewe, nataka nilipa mie. Kwa hiyo tutaona.